Bana, leo hii kuna kitendo ambacho Tiffah amekifanya. Huyu ni mtoto wa Zari pamoja na Diamond Platnumz, na jambo hili moja kwa moja limenipelekea nianze kukumbuka mbali sana. Unajua, kama unakumbuka vizuri, mwaka 2021 kuna siku mama mzazi wa Diamond Platnumz alisema hapana, nimekaa chini nimefikiria vitu vingi sana, lakini leo hii itabidi nisiwafiche wa Tanzania jambo hili hapa kuhusiana na Zari the Boss Lady. Na ikumbuke kwamba kipindi hiko Zari pamoja na Diamond Platnumz walikuwa wameshaachana kuanzia 2018, hivyo ilikuwa ni miaka mitatu baada ya Zari pamoja na Diamond Platnumz kuachana. Lakini mama Diamond Platnumz bila kumwogopa Zari na bila kumwogopa Diamond Platnumz atasemaje? Na kipindi hiko iko Diamond Platnumz alikuwa katika mahusiano na Tanasha Donna. Mama Diamond Platnumz akafunguka akasema kwamba amemisi sana kipindi ambacho Diamond Platnumz alivyokuwa na Zari, kwa sababu Zari alikuwa ni mwanamke haswa, akiingia jikoni basi atapika vizuri na sio mvivu kabisa, atasafisha jiko litakuwa safi, atapika chakula kitamu sana. Hivyo anakumbuka sana mapishi ya Zari, lakini pia anakumbuka vitu mbalimbali vya Zari kipindi kile ambacho alikuwa anatoka na Diamond Platnumz. Hili ni jambo ambalo mama mzazi mwenyewe aliliposti kupitia Instagram, na pale chini comments za watu wengi sana walisema hata sisi mama tumemkumbuka sana Zari, kwa sababu kipindi ambacho Diamond Platnumz alikuwa anatoka na Zari kuna vitu vingi ambavyo tulikuwa tuna enjoy. Lakini Zari akaja Tanzania, ilikuwa 2022 na hisi. Yes, alikuja Tanzania 2022 pale, na alikuja yeye na Tiffah na Nillan na wakakaa pale nyumbani zaidi ya mwezi mmoja. Na kuna vitu mbalimbali ambavyo Zari alikuwa anafanya kipindi kile, akiamka asubuhi ataingia jikoni atapika na vitu kama hivyo. Sasa leo hii hapa video ambayo inamuonesha Tiffah anaandaa chakula chake hapa, anapika vizuri kabisa na Zari anamrekodi. Hii video moja kwa moja imenifanya nikumbuke namna ambavyo Tiffah anakopi vitu mbalimbali ambavyo mama yake anavyo. Jana hapa kuna video moja ambayo ilimuonesha Tiffah alikuwa anashindana na Zari. Wanacheza hapa, wanashindana vizuri kabisa, lakini leo hii inamuonesha Tiffah akiwa jikoni anapika kiusafi kabisa kama vile ambavyo Zari anavyofanya. Watu wengi wanasema Tiffah amelelewa katika malezi mazuri sana licha ya kuwa matajiri na vitu kama hivyo, lakini kuna muda anaingia jikoni na atapika vizuri kabisa, atapika kiusafi, na kuna muda of course kuna video mbalimbali ambazo Zari huwa anapost pale zikimuonesha Tiffah anaandaa chai na anampelekea Zari mpaka chumbani kwake. Hili jambo watu wengi wanasema Tiffah kweli amelelewa vizuri sana na msanii Diamond Platnumz, itabidi ampongeze sana Zari kwa malezi haya mazuri. Unajua Tiffah sasa hivi ana miaka 9. Sasa kwa umri huu ni watoto wachache sana wa umri huu ambao wanaweza kufanya vile vitu ambavyo Tiffah anavifanya. Hivyo watu wengi sana, asilimia kubwa ya watu wengi asilimia kubwa ya watu wengi sana wanampongeza sana Zari kwa malezi haya mazuri kabisa, na wanasema hapa Diamond Platnumz alipata mwanamke mzuri sana, sijui kwa nini au sijui pepo gani liliingilia kati na kuvunja mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Zari. Na watu wengi bado wanaombea hadi kesho kwamba Diamond Platnumz akitulia, basi moja kwa moja mwanamke ambaye alimpenda kiukweli na alikuwa tayari kufanya lolote kwa Diamond Platnumz, basi Zari alikuwa ni mwanamke wa kwanza kabisa. Unajua Zari alikuwa tayari ana pesa zake na hababaishwi kabisa, lakini pia hakumpendea Diamond Platnumz pesa zake. Hivyo asilimia kubwa ya watu wengi wanasema leo hii itakuwa ni jambo la muhimu sana kwamba Zari pamoja na Diamond Platnumz warudiane, kwa sababu watoto hawa pia watalelewa katika malezi mazuri zaidi. Jambo hili nimekaaje kwako kumwona Tiffah anafanya vitu kama hivi hapa? Hapo chini tukutane na utaweza kuandika komenti yako yeyote. Mtangazaji naitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa. Rafiki yangu, usisahau kusubscribe na kuminya alama ya kengele. Nikushukuru na nikutakie siku njema rafiki yangu.